Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, tumsifu Yesu Kristo. Katika Dominika ya 34 ya kipindi cha mwaka, ambayo ni Dominika ya mwisho katika mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya Kristo Mfalme.
Katika sherehe hii ya Kristo Mfalme, kanisa linaadhimisha pia siku ya vijana.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu nami Frateri Roman Urio
na mimi Frateri Josephat Ngapani
na mimi Frateri Alois Bara.
Katika kipindi hiki tumejikita kukufahamisha juu ya chimbuko la sherehe ya Kristo Mfalme,
juu ya mwanzilishi wa sherehe ya Kristo Mfalme,
mazingira yaliyopelekea kuanzishwa kwa sherehe hii,
fundisho la kanisa kuhusu sherehe hii,
na pia msisitizo wa pekee katika sherehe hii ya Kristo Mfalme kwa vijana.
Hakika sherehe hii ni kilele na taji la mwaka wa kiliturujia tunapomalizia kutafakari juu ya fumbo la maisha ya Kristo.
Hii inadhihirisha kuwa Yesu Kristo ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho, hata katika maadhimisho ya kiliturujia.
Katika maadhimisho haya, lengo kuu ni kualika watu kuona ni kwa namna gani watawala wa dunia hii wameshindwa kuleta utawala wa amani. Hivyo basi, tunaalikwa kumkaribia Kristo ambaye ndiyo mfalme wa amani ili tuweze kupata amani ya kweli kutoka kwake.
Kutokana na athari iliyoletwa na vita kuu ya kwanza ya dunia mnamo mwaka 1925, Papa Pius wa 11 alianzisha sherehe ya Kristo Mfalme.
Wakati huo watu wengi walivutiwa zaidi na mtazamo wa kidunia na hata kuiweka dini mbali katika maisha yao.
Imani ya watu iliingiwa na baridi na hata kupoa kabisa. Kanisa linatutaka tuweze kumruhusu Kristo ambaye ndiyo mfalme wa amani aweze kutawala mioyo, akili na utashi wetu.
Tunapaswa kutambua ya kuwa utawala wa Kristo ni tofauti na utawala wa dunia hii.
Tukirejea Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 10 hadi ya 17, tunaona Yesu analisha umati wa watu kwa kutumia vipande vitano vya mkate na samaki wawili. Jambo hili liliwafanya Wayahudi kutamani kumweka Yesu Kristo kuwa mfalme wao.
Kumbe sivyo. Yesu Kristo kwa upendo alionao kwa wanadamu alikuja duniani hata kufa msalabani ili aweze kuonesha ufalme wa mbinguni hapa duniani, na tuwe warithi pamoja naye katika ufalme wa mbinguni.
Msisitizo wa pekee katika sherehe hii ya Kristo Mfalme ni kutaka kualika vijana waweze kuepukana na mambo yale yanayokinzana na ufalme wa mbinguni.
Vijana wanapaswa kuepuka kuendeshwa na utandawazi, starehe na miondoko ya kidunia ambayo haiwaletei furaha ya kweli wala amani ya kweli.
Mwaliko wa pekee ni kumgeukia Kristo ambaye ni mfalme wa amani ili tuweze kupata amani na furaha ya kweli kutoka kwake.
Katika sala ya Baba Yetu tunasali, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Sasa ufalme wa Mungu utafikaje katika maisha yetu?
Ufalme wa Mungu utafika tukifuata amri yake kuu ambayo ni mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 34. Tukifanya hivyo tutakuwa tunauakisi ufalme wa mbinguni hapa duniani.
Jumuiya zetu zikiongozwa na sheria ya Kristo ambayo ni mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani, tutauona ufalme wa Mungu ukitawala hapa duniani.
Endapo jamii nzima, taasisi za umma na za watu binafsi zikifuata mwongozo huu wa Kikristo,
tutapokea baraka kuu za uhuru halisi, nidhamu iliyopangiliwa vizuri, amani na mapatano kati ya watu.
Kwenye msingi wa uwanja wa Mtakatifu Petro ulioko Roma kuna sentensi inayosomeka hivi:
Christus vincit, regnat, imperat, ab omni malo plebem suam defendat.
Kristo anashinda, anatawala na anaongoza na kuwalinda watu wake na uovu wote.
Maneno haya yenye nguvu yameandikwa katika wakati uliopo. Hivyo basi, katika maadhimisho haya tunapaswa kuendelea kumheshimu Yesu Kristo kama mfalme wetu leo,
kesho
na hata milele.
Tukubali sote kuongozwa na kanuni ya dhahabu inayosema,
katika kila jambo
watendeeni wengine kama mnavyotaka wawatendee ninyi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12.
Wapendwa, tupokee huu mwaliko wa Kristo kutawala maishani mwetu.
Tunawatakieni maadhimisho mema ya sherehe ya Kristo Mfalme. Tumsifu Yesu Kristo.